Umewahi kuwaza kwamba itakuwaje kama uko Tanzania pale Dar es Salaam Ubungo, si ndio? Yaani unafika tu unashuka kwenye basi hivi mara unaona kuna mtu mwenyeji wako amekuja kukupokea. Hivi una feel vipi? Unajua? Ndio huduma ambayo wanaitoa Silent Ocean kutokea hapa Guangzhou, China, na leo tumetembelea Baiyun International Airport kutokea hapa Guangzhou, China. Kubwa ni kutaka kuangalia zile huduma ambazo wao wamekuwa wakizitoa, na tunafahamu wanatoa huduma tofauti tofauti. Miongoni mwa huduma wanazozitoa ni pamoja na hii ya kupokea Watanzania au wageni kutokea Tanzania hapa airport. Hizo zote ni headlines za mabingwa wa usafirishaji kutokea China, Guangzhou kuelekea Tanzania na Afrika kwa ujumla, au sio? Hao ni Silent Ocean ambao wanakuhakikishia usalama wa mzigo wako, lakini pia kama AYO TV tumefika kushuhudia namna ambavyo wanapaki mzigo, namna ambavyo wanauandaa kwa ajili ya kuutuma. Kiukweli wanahitaji salute sana. Sasa twende sehemu ambayo wanawasili wageni kutokea nchi tofauti tofauti ikiwemo wa Afrika kutokea Tanzania. Tuangalie ambavyo wanapokelewa na Silent Ocean kwa uhakika, lakini pia kwa usalama zaidi kutokea hapa Baiyun Airport. Tumetokea chini underground, tunapanda juu kwa ajili ya kuangalia watu wageni wanaowasili na wanapokelewa na Silent Ocean kutokea hapa International Airport Baiyun. Na hii ndio sehemu yenyewe ambayo Airport International ya Baiyun China, na kama unavyoona mbele yangu tayari ni Watanzania ambao wamefika hapa, ndio wanaowasili sasa hivi. Of course, hivi unajisikiaje pale ambapo unakutana na Watanzania wenzio? Silent wanatoa huduma mara baada ya kumpokea mteja, tayari unakuta kabisa tayari wamesha kuandalia basi kama hivi, na tayari tuko na mtu ambaye anahusika kwenye hiko kitengo. Sheikh, asalamu alaykum.
Salaam.
Uko vizuri?
Nashukuru.
Bana, hongereni sana.
Asante sana.
Ndio, hii ratiba ya kupokea wageni ikoje kwa siku kwa wewe kwa mfano ama kwa Silent kwa ujumla?
Kwa Silent Ocean hapa tuna ndege tofauti za mchana na za usiku.
Okay.
Kama mchana tunakuwa tunapokea wateja kama hivi wa Qatar, wanaingia na Qatar wa magroup, kuna wa Ethiopia na wa Egypt Airline ambao ni muda mmoja mchana.
Okay.
Na wanakuaga na magroup tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo tunakuwa sisi na gari za kutosha hapa kwa ajili ya kujiandaa na kuwapokea kwa ndege zote hizo.
Ndio.
Baada ya kuwasili tunapokea kama hivi na tunafikisha hotelini salama bure kama tunavyoandaa kila muda kwa kipindi kirefu.
Ndio. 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 Ndio.
Na tuna fatra ya usiku pia. Kipindi cha usiku ni Emirates ambayo inagusana na Oman Airline na Rwanda Airline vile vile. Zote hizi wafanyabiashara wote wa Tanzania wanazitumia.
Oho.
Na sisi tumejiandaa na transportation za kutosha kwa ajili ya kuwapokea wateja wote ambao wanawasili na hizo ndege.
Oho. Na kwa mfano wageni uliowapokea sasa hivi kwa muda huu ambao tunazungumza ni wangapi na wametoka kwenye ndege gani?
Hawa walikuja na Qatar wanafika 35. Kuna wa mchana ambao walitangulia na Ethiopia wako 15.
Okay. Okay.
Yaani maximum kwa mchana wanapokea zaidi ya watu 60, 70 ndege zote hizi.
Okay.
Na usiku vile vile pia kuna ambao walo confirm kama ni magroup wanakuja na grupu lao, wanakuja private, lakini cha msingi ni kwamba tunawasisitiza wateja hao wote ambao walofika wamewasili. Wamewasili kwa kupitia simu, ambao wamepiga simu, wamewasiliana na sisi kwa namba zifuatazo, kwa namba za huduma, tunawapokea vizuri kwa usalama wao.
Okay. Na kwa mfano mtu aliyoko Tanzania sasa hivi ana plan labda wiki hii au mwezi ujao ana safari ya kuja China, anawapataje na ili akute maandalizi kama haya?
Anaweza akapiga simu kupitia customer care, namba yetu ya call center 0746 813 813. Watapewa namba za mhudumu ambaye anawasimamia, ambaye anatakiwa pokea.
Okay.
Ni kwa wakati wote ambao wao wateja wanatumia ndege zozote zile. Hatuna kikwazo, ila tunahitaji tu mawasiliano yao ili sisi kujipanga kumpokea.
Oho. Bana, mimi nakushukuru sana. Kwa hiyo hapa safari ikitokea hapa sasa hivi wanaelekea wapi?
Sasa hivi tunapeleka hoteli ambayo iko Baiyun District, karibu ya maeneo ya masoko ambayo sisi wafanyabiashara wengi pia tunakuwa tuko nao pale kwa ajili ya kuwakusanyia pia mizigo yao pamoja.
Okay.
Kwa sababu pia mjini pia tuna huduma ya kuwakusanyia mizigo. Kwa hiyo wanawasili hoteli ambazo zinafika karibu ya maeneo ya masoko ili kuwa wepesi kuwafikia na kuwapokea mizigo yao.
Bana, mimi nawashukuru sana Silent Ocean, kwa kweli mnastahili pongezi la kutosha.
Nashukuru sana. Hii ni big company, Silent Ocean Company Limited.
Ndio.
Ni raha zaidi.
Au sio? Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana. Haya ndio mazuri ya Silent ambao wanafanya kama ambavyo umeona tayari wameshawapokea wageni wao kutokea airport na tayari walijulishwa kabisa. Kwa hiyo ukiwajulisha inawarahisishia wao, unapofika airport unawakuta kabisa wanakusubiria, na kama hivyo unavyoona tayari wanaandaa basi kwa ajili ya kukusafirisha kwenda pale ambapo unaenda kupumzika na baadaye unaingia kwenye masoko kufanya market na vitu kama hivyo, au sio? Bana, salute sana kwao Silent Ocean. Bana, mara baada ya kutokea airport tayari kwa ajili ya kuelekea airport, ukiingia tu kwenye basi unakutana na mtu mwingine tena mwenyeji wako kutoka Silent Ocean. Wametisha sana Silent ukweli. Yaani unajua yani wanakukea mteja mpaka mwenyewe unaona da kweli hii noma sana. Bana, hongereni sana.
Asante sana.
Ndio, watu wanaotusikiliza Tanzania tufahamu tunazungumza na nani?
Naitwa Mwasi, ni mfanyakazi wa Silent Ocean, kitengo cha marketing upande wa China.
Okay.
Yeah.
Hongereni sana. Tayari tumepokelewa mara baada ya kuachana na Duli kutoka airport. Umeelewa, tumefika kwenye basi tumekukuta pia wewe. Wewe shughuli yako hasa huku ndani ni nini?
Shughuli yangu hasa ni kuwa take care wateja baada ya kutoka ndani airport na kusaidiwa na kaka Duli. Kwa hiyo jukumu langu sasa hivi ni kuwasaidia wateja kuweza kufika eneo waliokuwa wamepangiwa kwa maana ya hoteli kwa ajili ya mapumziko na kujiandaa kwa kesho kuanza kazi zao za masoko.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe muda wote unahakikisha ndani huku kwenye basi uko sawa nao mpaka mnafika hoteli, sio?
Yes, ndio jukumu letu. Nahakikisha wako sawa na kuwapa maelekezo machache kwa sababu wengi wao wanakuwa ni wageni. Kwa hiyo unawapa maelekezo sehemu za kuchenji pesa na kuhakikishia kwamba sehemu hizi ni za usalama katika matumizi ya uchenjiji wa pesa, na pia kuwaelekeza kwa maana kuna pesa feki na ziko original. Kwa hiyo ili uweze kumsaidia mteja na ajisikie yuko comfortable, lazima umpe hivyo vitu muhimu kwa sababu atakuwa peke yake baadaye, na hapa ni lugha kidogo zinapishana. Wao wanaongea Kichina na sisi tutakuwa tunaongea Kiingereza.
Okay.
Kwa hiyo ni hayo tu.
Okay. Sawa, lakini moja katika changamoto ambayo watu wengi wanaizungumza na inasemekana kwamba China kuna pesa feki sana, si ndio? Kama Silent Ocean, wewe kama mtu ambao unawaguide hapa kutokea airport kuelekea hoteli, unahakikishaje kwamba katika swala la pesa za bandia na nini linakaa sawa?
Kwa haraka haraka unawaelekeza tu kwa sababu mimi ni mwenyeji kidogo. Kwa hiyo unajua pesa feki na pesa original kwa kuangalia sehemu ya kola katika ile noti. Kuna kola, kwenye kola kuna vialama fulani ambavyo unaweza kuvinoti haraka na ni rahisi kumwelekeza mteja akaelewa. Lakini ikiwa ngumu kwake kuelewa, basi tutamsaidia kwa njia nyingine ya kumshauri akitakapo chenchi pesa atumie chenchi zilizo kamili kumpa dereva. Mfano, amechukua taxi labda anatoka hapa na kwenda sehemu nyingine, akaambiwa taxi labda imefikia shilingi 30 au 40. Basi ampe 40 hiyo hiyo, asimpe 100 na kurudishiwa chenchi, kwa sababu akimpa hiyo 100 atarudishiwa chenchi iliyokuwa na shida kidogo.
Hii huduma ya basi hivi kutokea airport mpaka kuelekea naliu hoteli wanachajiwa chochote?
Hapana, hawachajiwi chochote. Hii ni huduma ya ofisi kwa ajili ya kuwajali wateja wetu, kwa sababu mara nyingi wanakuwa wako kikundi, na hata akija mmoja au wawili kunakuwa na gari ndogo kwa ajili ya kuwasaidia kuwapeleka sehemu wanazokwenda.
Okay. Dada Mwasi, mimi nikushukuru sana na kweli Silent Ocean mmetisha sana, au sio?
Nashukuru sana.
Tuko pia na mama yetu ambaye ni miongoni mwa Watanzania ambao wamefika hapa Guangzhou kutokea China na wamepokelewa na Silent Ocean. Atueleze kidogo safari ilikuwaje, lakini pia amefeel vipi baada ya kufika airport na kukutana na Watanzania wenzake ambao wamempokea ambao ni Silent Ocean. Mamangu, heshima yako.
Marahaba mdogo wangu. Naendelea vizuri na nafuraha kupokelewa kwa kweli na AYO TV pamoja na Silent Ocean wakiwa wasafirishaji wetu wa mizigo wenye uhakika, umakini na uharaka.
Tuambie tunazungumza na nani?
Kwa jina naitwa Nyamizi Steven Singu.
Mimi ni afisa matangazo wa Tanzania Chamber of Commerce na ni kiongozi wa delegation hii ambayo iliokuja China nikiwa na wafanyabiashara. Kuna wengine wametoka Arusha, wametoka Manyara, wametoka Tabora, Singida na Dar es Salaam.
Sisi tumefurahi sana. He, safari ilikuwaje?
Safari kwa ujumla kwa kweli ilikuwa nzuri sana. Tulisafiri na Qatar Airways na tulifika kama saa zilivyopangwa na ndege na tulifika airport Baiyun International na tulipokelewa vizuri sana na AYO TV, tulipokelewa na wadau wetu Silent Ocean na hata kufika hotelini. Yeah.
Sawa, tunafahamu Tanzania ama Watanzania, yani ukarimu ni jadi yetu, si ndio? Kitendo cha kuwakuta Silent wako pale, nyie kama Watanzania, yani mmeipokeaje hii?
Kwa kweli kwa mara ya kwanza najifeel kwa kuwa na Watanzania wenzetu kama tulivyo wakarimu, unakuta Silent wako pale wanawasubiri, ukizingatia kwamba kuna katika mmoja ya watu waliokuja nao ni mara ya kwanza kuingia nchini China, lakini kwa furaha kubwa kabisa Silent Ocean pamoja na AYO TV hawakukata tamaa kuendelea kutusubiri, watusubiri zaidi ya masaa mawili. Tuliweza kutoka nje tukiwakuta wakiwa na furaha kabisa, wala hawakujali kupoteza muda wao kuwepo nje kwa ajili ya kutusubiri sisi. Kwa hiyo kwa kweli tumejifeel vizuri sana kuwa the China na tumejisikia vizuri sana tena kuendelea kuwa na Watanzania wenzetu wakiendeleza ukarimu hata katika nchi mbalimbali na nchi za nje. Tunashukuru sana.
Amen. Of course hata sisi kiukweli tumefurahi sana, tumefarijika pia kuonana na Watanzania wenzetu. Labda utusaidie kidogo, mmekuja idadi ya watu wangapi kutoka Tanzania?
Kwa ujumla tumekuja watu 13 wakiwa wafanyabiashara mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia tunamtegemea rais wetu wa Chamber of Commerce Bwana Faraji Koi ambaye ataingia tarehe 27 kuungana na ujumbe huu ambao utakuwa ukizunguka katika maonyesho ya Canton Fair. Pamoja tuna industrial visit katika sehemu mbalimbali za viwanda kama vile Shenzhen, Shaoxing. Pia tutatembelea sehemu kubwa kabisa ya furniture ambayo ni Foshan.
Taarifa za Silent Ocean ulizipata kutokea wapi? Kwenye mitandao ama na ile siku ya kwanza unazisikia na leo umekuja kushuhudia? Umeona zinafanana au kuna tofauti, yani umeridhika nazo?
Kiukweli kama ulivyosema, Watanzania sisi ni wakarimu na tunaendeleza ukarimu katika hata tunapokuwa nje ya nchi yetu. Ninashukuru Mungu mpaka nimefika hapo. Silent Ocean wamekuwa na mimi nikisafirisha mizigo yangu Ruse Cargo mpaka hata saizi naweza kusafirisha container. Lakini wamekuwa na mimi na mizigo yangu ikifika kwa wakati, kwa usalama na uhakika. Nilipenda kuwashauri wafanyabiashara wenzangu na delegation yote hii kwa ujumla kwamba wasafirishaji wa mizigo ni Silent Ocean ambao utaweza kuipata kwa uhakika, makini na haraka.
Mimi naitwa Martin Rajabu, ni Executive Officer wa Tanzania Chamber of Commerce China Diaspora.
Tayari mmepata mapokezi kutokea airport mpaka sasa hivi mko hotelini. Yaani hii idea ama hii hali unaizungumziaje?
Yeah, naona iko vizuri kwa sababu watu wamechoka, lakini tumeweza kupokewa vizuri na mpaka hapa tumefika hotelini. Hoteli ni nzuri. Yeah, tunashukuru, naona ufanisi ni mkubwa.
Na kwa muda wote mtakapokuwepo hapa China, mna plani kufanya shughuli gani na shughuli gani?
Kazi ya chemba ya biashara ni kujaribu kupromote biashara. Kwa tunachofanya kuna kutembelea maonyesho ya Canton, maonyesho ya biashara, lakini vile vile kuna ziara za viwandani. Tunaenda kuwatembeleza wateja wetu kwenye viwanda mbalimbali ili waweze kuona product mpya zilizopo kwenye soko, teknolojia mpya ambazo zimezinduliwa ambazo zinaweza zikaweza kuwasaidia wao katika biashara zao watakaporudi Tanzania.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa ushirikiano na karibu sana pia China.
Asante, asante.
Mtazamaji wa AYO TV, kama ambavyo unaona safari yetu nadhani inakwenda kuishia hapa. Hawa ni Watanzania ambao wametokea Tanzania, group la zaidi ya watu kama 10 na umeelewa, wamefika leo na tulikuwa pamoja kuanzia airport. Kama ambavyo unajua Silent Ocean wanaendeleza ukaribu na wanaendeleza ukarimu kutokea hata kama wakiwepo kwenye nchi za watu. Kwa hiyo huduma ambao wanaitoa, moja katika huduma ni kuwapokea watu airport, umeelewa, Tanzania ambao wanakuja bure kabisa mpaka kuwafikisha kwa hotelini kama hivi, na baadaye Kuwapitisha kwenye marketing zile ama masoko tofauti tofauti, umeelewa? Lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo ili uwe wa kwanza kupata matukio yote kutokea hapa Guangzhou kwa muda wote ambao tutakuwepo, si ndio? Mimi nikushauri, unajua jamaa kikweli nawapa salute sana, wanastahili pongezi na tano za nguvu. Mimi naitwa Dula TZA, lakini videographer wangu kwa muda wote ambao nitakuwepo hapa anaitwa Mudi TZA pia.